50 tutakabidhi baada ya kukamilika na kutengeneza.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi madeski 50 ya kwanza yenye thamani ya shilingi milioni 8,500,000 kati ya madeski 100 aliyoahidi kwa ajili ya wanafunzi wa skuli ya msingi ya Mahonda wakati alipofanya ziara ya kuangalia changamoto zinazoikabili sekta ya elimu ndani ya jimbo lake la Mahonda. Hafla hiyo fupi iliyofanyika katika skuli ya msingi ya Mahonda na kushuhudiwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, naibu wake Mheshimiwa Manga Mjengo Mjawiri, walimu, viongozi na kamati ya skuli pamoja na wanafunzi wenyewe. Balozi Seif amesema vijana lazima wajengewe mazingira bora ya kielimu likiwemo suala la kupatiwa vikalio, kwani wakati wa wanafunzi kuendelea kuandika kwa kutumia mapaja yao umeshakwisha kabisa.
Ni jukumu letu kuwajenga, ni jukumu letu kuwajenga wawe viongozi wazuri, na kiongozi mzuri lazima umpe msingi mzuri wa elimu. Msingi mzuri ndio kama hivyo, unapata mahali pazuri pa kusoma, anapata zana za kutosha za kusomea, ndio anakuwa baadaye.
Akigusia chuki za kisiasa zinazoenezwa dhidi yake hasa kwa kutumia mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi, mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda amesema tabia hiyo kamwe haitasaidia wananchi katika kuelekeza nguvu zao kwenye miradi yao ya maendeleo. Balozi Seif alitanabahisha wazi kwamba wale wanaoacha kufanya kazi zao za kimaisha na kumsema wanaweza kuendelea, na yeye maneno hayo hayatamuathiri lolote kwa vile amekubali kubeba dhima ya kuwatumikia wananchi kwa nia safi na upendo.
Mimi ni kiongozi wa jimbo la Mahonda, nimeamua mwenyewe kuwa kiongozi wa jimbo hili. Mimi mwenyewe nimechukua fomu, nimelipia fomu, nimejaza kwa hiari yangu, sikulazimishwa na mtu. Kazi yangu sasa ni kuwatumikia wananchi, nyinyi mlionichagua, kwa sababu nyinyi kama msingenichagua nisingekuwa leo hapa, nisingekuwa mwakilishi wa jimbo hili. Na wakati tunakwenda kwenye kampeni nilikuahidini, nipeni kura zenu, tushirikiane kujenga jimbo la Mahonda. Sasa tunashirikiana, ndo hivi.
Akizungumza na wazee, mashehe na mabalozi wa jimbo hilo katika mkutano uliofanyika katika ofisi ya CCM jimbo la Mahonda iliyopo Kinduni, mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda amesema wana CCM lazima wawe makini katika kuepuka mtego wa baadhi ya watu wanaotishia amani ya taifa. Mapema mke wa mwakilishi wa jimbo la Mahonda Mama Asha Suleiman Iddi aliwahakikishia walimu, wanafunzi pamoja na wazee wa skuli ya Mahonda kwamba vifaa vilivyoahidiwa kutolewa na mwakilishi wao vitapatikana kwa ukamilifu. Amesema wananchi wanapaswa kuwa na tahadhari na watu walioanza uchochezi wa kuvunja moyo viongozi walioamua kujitokeza kwa imani safi ya kuwahudumia wananchi wao. Katika ziara hiyo, mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda Balozi Seif Ali Iddi alikabidhi vifaa vya upishi kwa kikundi cha utamaduni cha kina mama wa tawi la CCM Kichungwani pamoja na fedha kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa kuwekea tangi la kuhudumia maji safi na salama la skuli ya msingi ya Zingwezingwe. Balozi Seif pia alikabidhi fedha za kumalizia ujenzi wa tawi la Chama cha Mapinduzi la Zingwezingwe, madrasa ya La Ilaha Illallah Kitope pamoja na jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani ya Mahonda. Vifaa vyote ikiwemo madeski 50 ya skuli ya msingi Mahonda, fedha taslimu kutekeleza ahadi aliyoitoa kwa jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani, madrasa na kikundi cha utamaduni cha kina mama wa kijiji cha Kichungwani imefikia jumla ya shilingi milioni 14,700,000. Nikiripoti kutoka Mahonda, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.